Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya MTAVASSY TV Online, karibu katika fasiri za njozi leo hii, katika siku nyingine tena, kipindi tena maridhawa kwa ajili ya kufahamishana juu ya mambo ambayo tunayaona usingizini. Maalim Jaafar MTAVASSY nimeamua kuondosha dhuluma kwa mikono, kwa ndimi yangu, na kuwajuza watu pasi na gharama kubwa kutumia, wajue yale ambayo yanajiri usingizini. Maana Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba hutujuza habari, hutupa bishara za maisha ya dunia na bishara njema pia akhira kupitia nyenzo mbalimbali zimetajwa na wanachuoni katika fasiri za aya hii, wakifasiri ya kwamba katika bishara zake ni bushra dunya ay fil manami bilqurani alazimi wa ba'd alwaqi'at, kwa Qur'ani na baadhi ya mambo yenye kutuka yachukua fasiri za njozi. Leo hii ni fasiri kwa Qur'ani tukufu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasiri ya mtu ambaye ameona uchawi usingizini, amemuona mchawi usingizini. Mtu amelala alafu akaona usingizini kana kwamba kuna mchawi ameenda kumroga, akamuona jirani yake labda analoga, anamroga, au rafiki yake anamroga, au mtu yoyote yule anamfanyia uchawi, amjue au asimjue.
Leo una kazi leo? Tunapiga hapa, tunapiga kazi hapa leo.
Njozi hii ni jumla ya njozi ambazo zimesababisha fitna kubwa baina ya watu, marafiki na majirani. Watu leo hawasemi vizuri kwa sababu ya njozi hii.
Ufunguo jana ndio tumeteremka ufunguo.
Nimemuona usiku akiniroga, ananifanyia uchawi fulani, hata fulani, jamani, huyu akunifanyia mimi kadha kadha kadha, nimeona live kabisa akiniroga. Ndugu yangu, usiogope, usitishike na wala usiibiwe. Na mtu akidanganywa jambo kwa mara ya kwanza huwa linamwathiri sana kichwani. Tumeathirika na kauli za waganga wa kienyeji ambao wanatuambia ya kwamba ukimuona mtu anakuroga, mchawi wako huyo, una majini wazuri kweli wamekuonyesha jambo hili. Kumbe huyu hana falsafa ya kufasiri njozi, shughuli yake ni kutibia, au mashaitani wake ndio wanamuamuru kufasiri njozi vibaya. Kwa sababu mashaitani mara nyingi hawatengenezi, huwa wanaharibu, mara chache sana kusuluhisha. Ndugu yangu, kama umeona mtu anafanya uchawi usingizini, maana yake mtu huyo anafanya fitna. Fitna anaifanya huyo uliyemuona anaroga. Mtu yoyote ambaye anaroga usingizini, basi mtu huyu anafanya fitna, maana uchawi umetajwa kuwa ni fitna katika Qur'ani tukufu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na hii imethibiti katika hali za maswahaba na wanazuoni waliopita wakifasiri hivyo, na kweli ilikuwa ikituka namna hiyo. Lakini si yeye tu, kuna mtu mwingine ambaye yeye ameona usingizini kana kwamba yeye mwenyewe ndiyo anaroga na uchawi haujui. Akienda kwa mganga anaambia la la la, umeingizwa kwenye chama cha wachawi, sasa hivi unaroga, wewe ni mchawi, umepigwa chale tochi wewe. Wana maneno mengi sana ya kudanganya hawa watu wa porojo porojo hawa, wana maneno mengi sana ya kusema. Ila sisi ahlu tibi bil Qur'ani al-azim, ahlu ruqi, sisi watu wa rukia, watu ambao tunafahamu ilmu ya njozi, tunafahamu ya kwamba mtu huyu basi yeye atafanya fitna kwa ndimi yake. Kwa hiyo akija mtu akakwambia ya kwamba nimeona usingizini kana kwamba mimi ninaroga, ninafanya uchawi, mbashirie, tumwambie kwamba wewe kwa ndimi yako utasababisha fitna kwa watu. Jichunge, tahadhari katika mambo yako, au kuna jambo unaliendea litasababisha fitna kwa watu. Huku ndiko kuona mtu anaroga usingizini. Insha Allahu taala, karibu katika fasiri nyingine za njozi, tujuzane mambo ambayo ni ya umuhimu. Nilikuwa nikizungumza habari nikaikata kidogo kwa umuhimu wa fasiri hii ya njozi, ya kwamba mtu ambaye ataona anaroga usingizini, Aogope sana kudanganywa kwa mara ya kwanza. Kwa nini nilizungumza lugha hii? Ukienda kwa mganga atakwambia ya kwamba wewe umeingizwa katika chama cha wachawi na njozi hii itapata umaarufu wa fasiri hii kwa watu, lakini watu wengi wameathirika kisaikolojia ya kwamba akiona hili basi hatoridhika na maneno haya machache ambayo mimi nimeyazungumza pasi na kutaka gharama yoyote kwake. Anataka aende kwa mtu ambaye alimwambia labda au alisikia ya kwamba ukiota hivi ina maana umeingizwa katika chama cha wachawi, aende tena akapige ramli na mambo mengine tena akamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna lolote katika hilo, maana hata mimi ni katika watabibu ambao wanatibia, ni katika watu ambao wanawafanzia watu maombi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba sitaki pesa, ninataka pesa, ila nasema ukweli, ni dhima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kudanganyana. Ni unafiki tunaubeba kupitia elimu tuliopewa. Kwa nini tudanganye watu? Ukweli wa mtu ambaye ameona anaroga sio kwamba anaingizwa katika chama cha wachawi, bali yeye atafanya fitna kama akiona yeye amerogwa, anaroga. Na kama yeye ndiyo anarogwa, basi yeye atafanyiwa fitna na huyo aliyemuona anamroga, au atafanyiwa fitna na mtu asiyejulikana. Hizi ndiyo fasiri zinazoingia hapa. Tuogope sana kudanganywa kitu kwa mara ya kwanza, maana kuondoka kichwani kitu hiki ni hali ngumu sana. Mama akimdanganya mwanaye mwarobaini akamwambia ni mvule, basi mtoto ataathirika miaka mingi akiamini kwamba huyo ni mvule, kumbe ni mwarobaini. Na sijabu akapingana na wenzake kwa kuona kwamba anamwambia ule mwarobaini. Inshallah asiyekubali haya basi atakubali kudhulumiwa inshallah. Karibu tena katika Fasiri za Njozi na Mwalimu Jaafari Mtavassy.